Ukarabati wa mradi huu ulianza tarehe 15 mwezi wa 11 2021 na ulikamilika tarehe 30 mwezi wa 6 2022. Ujenzi wa mradi huu ulikadiriwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 250 ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu kupitia programu ya malipo kwa matokeo. Kiasi cha fedha kilichotumika hadi kukamilika kwa mradi huu ni shilingi milioni 192 203 198.14. Mradi huu unanufaisha wananchi wapatao 4677 kutoka katika kijiji cha Chikola pamoja na mifugo 3463 iliyopo katika kijiji cha Chikola.
Kwa niaba ya wananchi wa Chikola tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa heshima aliyotupatia ya kutupa takribani milioni 200 kwa ajili ya kufufua huu mradi wa maji ambao ulikuwa umekaa muda mrefu sana utumiki. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Zanzibar kwa sababu anashirikiana karibu sana na mama yetu Mama Samia hasa katika kuuenzi muungano wetu.
Hiyo ngazi itoke, iwekwe ngazi ambayo ni imara, ambayo iko still. Hiyo ngazi tunavyoiweka hapo, jamani, mnapotengeneza kitu hatumaanishi kitumike siku mbili tatu kitoke. Tunamaanisha kiwe long lasting, angalau kidumu basi kwa muda mrefu. Swala lingine ndugu zangu wanachikola, ni nyinyi wenyewe sasa. Na sisi tuvuteni maji majumbani kwetu. Sawa, kuna hizi DP ambazo wataalamu wetu wameweka kwa maana kutusaidia maji. Sasa unaweza kuwa DP imewekwa hapo, lakini wewe nyumbani kwako ni kule, bado unakuta hajakusaidia. Na kile kipengele cha mama kumtoa ndoo kichwani sawa, kinakuwa kimetimia kwa kiasi fulani, lakini sio katika usawa unaotakiwa. Ila kwa ufasaha zaidi, jichange ndugu yangu, lipia maji ni ndani ya siku 7. Ndani ya siku 7 unavutia maji nyumbani kwako, unaanza kutumia maji vizuri kabisa. Kwa hiyo tulipieni maji, tukutane na wataalamu wetu hapa, tuzungumze nao, watuelekeze nini kinatakiwa kufanyika, tufanye tuweze kupata maji majumbani kwetu. Ndio swala la kumtoa mama ndoo kichwani litakuwa limetimia kwa ufasaha.